Wanasema kwamba mapenzi ni kitu kizuri sana, lakini hapo mbele wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba ni kitu kizuri lakini ni kibaya sana. Sasa ni kibaya kwa sababu gani? Ni kibaya kama umempenda mtu ambaye hakupendi, yani umempenda mtu ambaye yeye hakupendi, na kibaya zaidi hakupendi lakini amekupa kanafasi fulani hivi ambacho wewe unaamini unapendwa, kumbe haupendwi, au sio? Kwa hivyo hapo ndipo mapenzi yanakuwa mabaya. Mwisho wa siku ukigundua kwamba mtu ambaye ulimpenda kumbe alikuwa hakupendi, badala yake alikuhurumia tu kwa kiasi fulani. Bwana, tunafahamu kwamba kwa sasa stori kubwa sana ambayo inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond, yani Zuchu pamoja na bosi wake Diamond. Tunafahamu kwamba Zuchu yuko under WCB Wasafi na ndo msanii ambaye anafanya vizuri sana wa kike pale WCB Wasafi, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba kuna wasanii wawili wa kike, kuna Zuchu, kuna Queen Darleen. Lakini Zuchu amekuwa akifanya vizuri sana, na sio kwa WCB Wasafi tu, hata kwa wasanii wengine amekuwa akikimbizana nao ile kinomanoma. Ni msanii ambaye amepata mafanikio makubwa sana toka ameingia katika record label ya WCB Wasafi, na mpaka sasa mafanikio yake ni makubwa, na hilo amekuwa akiliweka wazi kabisa kwamba mafanikio yake ni makubwa sana tena sana. Tunafahamu kwamba Zuchu pia alifanyiwa mpango na mama yake ambaye ni Khadija Kopa ili kuweza kuingia pale WCB Wasafi, yani kwa maana kwamba Khadija Kopa alimfuata mzee mzima Diamond na kumuomba kwamba ana binti yake ambaye ana kipaji, kwa hivyo amsaidie. Na mwisho wa siku tukashuhudia kwamba kweli Diamond alikiona kipaji cha Zuchu na kuamua kumsaidia, akamsaini katika record label ya WCB Wasafi. Lakini tunafahamu kwamba kabla hajatambulishwa kabisa kama msanii wa WCB Wasafi, yani hata akiwa bado hajatoa hata single moja, basi alikuwa yuko pale pale Wasafi. Alikaa kwa muda mrefu kiasi kwamba alikata tamaa sana, kwa sababu alikuwa anaona wasanii wengine wanafanya vizuri, lakini yeye bado hatambulishwi, hachii kazi na vitu kama hizo. Alikaa miaka mingi sana pale WCB Wasafi kabla ya kutambulishwa kwake. Sasa baadaye, baada ya kutambulishwa na kuwa ni msanii wa WCB Wasafi, alifanya vizuri sana katika ngoma zake nyingi, ngoma ambazo kiukweli zilimpa mafanikio makubwa sana katika mziki wake wa Bongo Flava. Sasa bwana, kwa sasa yeye pamoja na bosi wake ambaye ni mzee mzima Diamond wameingia katika skendo kubwa sana. Yani wanaingia katika skendo ambayo kiukweli sijui mwisho wa siku ikiisha itakuwaje, labda mpaka waoane kama jinsi ambavyo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja anataka kufahamu ukweli uko wapi kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikizungumziwa kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano ya kimapenzi, yani mambo ni fire, mambo ni fresh ile kinomanoma. Kwa hivyo mwezi wa pili hapo, siku ya wapendanao bwana, mambo yatakuwa ni safi sana kwa upande wa Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Lakini bwana, tunafahamu kwamba Diamond ana mahusiano pia na Zari the Boss Lady, na hilo ni swala ambalo kila mmoja analifahamu kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano ya kimapenzi. Hamna mtu ambaye alifahamu hilo. Kwa hivyo hii pia inaweza kaleta shida sana kwa upande wa Diamond pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady, kwa sababu wana mahusiano, na pia Zari akisikia kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano pia haitakuwa ni nzuri sana, au sio? Labda iwe kiki kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba hii ni kiki ambayo imekuwa ikizungumziwa kwa muda mrefu, Diamond na Zuchu waoane na vitu kama hizo, lakini isitokee kwa sababu ni kiki, au sio? Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akitaka kufahamu ukweli uko wapi kuhusiana na hili ambalo limekuwa likizungumziwa. Bibie Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao mara nyingi hawavungi, yani ukimkasirisha huwa anazungumza, anakuchana kabisa kwamba bwana, hapo umefanya kibaya na vitu kama hizo. Kuna shabiki mmoja ambaye aliweza kucomment kwenye posti ambayo Zari the Boss Lady aliposti, akasema kwamba anafurahia sana Christmas hii, kwa upande wake mambo ni safi ile kinomanoma. Na pia baada ya kuweza kufanya hivyo, mashabiki wengi waliweza kufurahia naye kwa kuweza kumwishi siku nzuri sana ya Christmas na kumtakia furaha tele katika siku hiyo ya Christmas na vitu kama hizo. Ilikuwa ni siku ya jana ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha hiyo na video mbalimbali akionyesha akienjoy siku yake nzuri sana. Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Zari the Boss Lady. Shabiki huyo bwana alishuka na komenti moja ndefu sana, akasema kwamba wewe unasherehekea Christmas huko wakati huku Zuchu anamchukua mzee mzima Diamond. Kwa sasa huna chako. Ilikuwa ni comment ya mbali, comment shabiki fulani kwenye posti ya bibi Zari the Boss Lady. Lakini Zari the Boss Lady aliweza kumjibu kwa kusema kwamba siku zote kilicho cha kwangu huwa hakipotei hivi hivi, na huenda ikawa ni kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu mtu ambaye unampenda siku zote huwezi kukubali kumpoteza. Ukiangalia Zari pamoja na mzee mzima Diamond umetoka mbali sana hadi kufikia hatua ya kupata watoto wawili, sio kitu kidogo na ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo Bibi Zari the Boss Lady aliweza kumjibu shabiki huyo kwa kusema kwamba siku zote kilicho cha kwake hakiwezi kupotea. Hiyo inamaanisha kwamba hawezi kukubali hata siku moja kuna Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wanafunga ndoa. Kwa hivyo hapa bwana kuna vita fulani hivi ambayo inaweza ikaja hapo mbele hapa, au sio? Japo tunafahamu kwamba mzee mzima Diamond ni Muislamu, kwa hivyo anaweza kufanya jambo jema sana la kuweza kuoa wake zaidi ya mmoja. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuhusiana na hili swala kwamba limekaje. Bwana, katika hilo mimi sina la ziada mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na andika subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma.